Nadhani kama ukisikiza baadhi ya nyimbo za Harmonize amemtaja Mchachambo, Mchachambo. Alirushwa mle. Ni moja ya bodyguard ambaye amefanya kazi ya muda mrefu sana na Harmonize, lakini kikubwa ambacho mimi nimevutiwa nacho ni vile ambavyo yeye anafanya kazi ya ulinzi kwa kumguard Harmonize kwenye mambo mbalimbali ya show na matembezi yake, lakini behind Blaza Mchachambo ana bonge la fursa ambayo leo nikasema si mbaya nitoke niweze kumfuata hapa kwenye mazoezi maeneo ya DSJ ya zamani Basata hapa, na niweze kuzungumza naye mengi. Nimekutana naye hapa, lakini hapa tutaenda kujua nini kinafanyika kwa Mchachambo. Oh, vipi?
Hii bwana, poa kabisa, mzima vibaya mno.
Mzima? Kwanza nikupe hongera, naona na familia ipo
Asante sana, asante sana. Ili bwana toto langu ili bwana, ili faida ya Konde Gang ndo ili hapa ili. Ya limepatikana ndani ya Konde Gang.
kabisa, familia.
Familia yangu hii hapa, Rajabu anaitwa.
Wow, umempa jina ya Rajabu kabisa Harmonize.
Rajabu, yani huyu Rajabu, yani Harmonize huyu pacha wake, yani wajina wake, mwanawe, yani vitu vyote anavyo.
Sababu ya kumpa Rajabu?
Ya Rajabu, bahati nzuri babu yake na huyu anaitwa Rajabu. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa mamake alipendekeza aitwe Rajabu kwa sababu amefariki.
Mzee amefariki.
Amefariki. Kwa hiyo na mimi nikasema mwenzi baba yako. Itaendana na jina pia la bosi wangu Rajabu, basi mawajina mpe jina.
Boss.
Kwa hiyo mpaka leo ndo kama hivi unavyomuona ya.
Sasa huenda kwangu mimi nimefurahi kwa sababu umenipa nafasi kubwa sana leo. Nadhani tutazungumza mambo mengi sana. Actually tunafahamu ulianza kazi ya kufanya kazi na Harmonize kwa muda mrefu. Huenda ukatupa historia fupi tu, ulikutana wapi na Harmonize na siku ya kwanza Harmonize kukutrust kusema bwana, mimi naliamini ili chuma linaweza kufanya kazi na mimi.
Story Harmonize nimekutana naye muda mrefu sana, na kusema kweli kabla yeye hajatoka tulikuwa tunapambana wote kutoka kule ABC maeneo ya Tandika Relini. Ile ABC mimi nilikuwa naimba na yeye alikuwa naimba. So wakati naimba mimi nilikuwa napenda sana kufanya mazoezi. Ni mtu ambaye napenda kufanya mazoezi muda wote ya kujilinda. Toka niko yanki mpaka napata umri unaendelea kujilinda. So ukarimu, ukaribu, upole, uaminifu tuliokuwa nao kule kipindi hicho, Harmonize kipindi hicho tunamuita Roja. Ndipo alipoona kuwa kumbe kuna watu ambao wapo karibu na mimi, sasa nimeshatoka, lazima niwatafute ili hawa watu wawe karibu na mimi kutokana na tabia zetu tulizotoka nazo kuanzia huko mpaka pale alipofikia Wasafi na kuanza kupeleka gurudumu lake la mziki. Akaona hapana, bro, vipi freshi, njoo tuyajenge. Kweli nikaenda mimi pale Konde, vipi fresh, ilikuwa Mbezi, tuko na shemeji yetu pale kipindi kile Sara, akaniita tukakaa tukayajenga. Akaniambia sikiliza kaka, hapa natakiwa sasa hivi tupambane na hivi ni vita, vita vyenyewe wote tunatakiwa tutoke wote, tulikuwa kwenye njia moja, lakini Mungu amepanga kila mmoja na wakati wake, kila mmoja na njia yake. Inawezekana pengine mimi nimetoboa ikawa ndo mwanzo wa nyinyi pia, kutokana na brother mna struggle mtatoboa. Kweli nikasikiliza yale mazungumzo, nikadiscuss, nikaona da, kweli yani mwanangu leo nianze kuwa security baada ya kuwa hivi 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 hivi. Anyway, nikasema hapana, kwa nini kanikumbuka na kwa nini kaniambia hivi? Liko jambo, acha nimfuate mdogo wangu, kuanzia sasa mimi ndio pamoja na wewe. Kwa nikaanza kuongeza sasa juhudi zaidi ya mazoezi, kuongeza juhudi zaidi ya security, kwa sababu nilikuwa najilinda sana, kana natafuta sasa mazoezi mengine ya kumlinda sasa mtu. Maana mazoezi mengine unaweza ukajilinda wewe, afu kuna mazoezi mengine sasa ya kumlinda mtu sasa. Kwa hiyo nikaanza kufanya mazoezi hayo na akaniamini na tukaanza kufanya kazi, hatujakuharibu mpaka hivi leo unavyotuona. Yeah.
Still nadhani utakuwa umepata picha kwamba toka yuko WCB, Mchachambo yuko naye, walivyoanzisha Konde Gang akamuita sasa kwa ajili ya kukaa rasmi kwa ajili ya kuangalia tunafanyaje kazi. Still mpaka leo hii nadhani ni miaka 10 sasa inaenda. Mimi nataka nipate faida ya uvumilivu, subira na jitihada zako ambazo ulikuwa nazo kipindi chote ambacho Harmonize ulikuwa ukiishi naye kabla kuwa Harmonize, kipindi yuko Rajabu ABCD hapo. Na still sasa hivi uko naye mwaka wa 10. Unamwona mdogo wako anatengeneza kitu gani kwako? Ukiachana kama bosi, lakini kitu gani unahisi anakiandaa kwenye maisha yako?
Yeah. Unajua unaweza ukazaliwa wa kwanza kwenye familia, lakini akaja kukuongoza mdogo wako wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kutokana na Mwenyezi Mungu kila mmoja anavyompa kile kipawa chake. Kabla hajatoka Rajabu alikuwa na anasema experience nyingi sana ya maisha. Alikuwa sio mtu wa kukata tamaa anytime. Ni muda wote, yani unamuona ni mtu ambaye anataka kesho, anataka kutoboa. Kesho anataka kutoboa, anakuja unamwangalia hivi, ni mtu ambaye alikuwa na kitu kama alikuwa anakiona kwa mbali kile pale, lakini kukielezea alikuwa anashindwa. Akija kwetu sisi tunaimba mziki, anakuja anatusikiliza, na tukiimba mziki tunamwambia tia Harmonize. Unajua kwenye mziki ukishaimba kuna maharmony, unatia maharmony. Bwana vipi bwana mzee wa harmony kwa wapi? Kwa hiyo hata producer wake ndo akampa jina la Harmonize, hilo ndo mwanzo wa Harmonize. Hata kimoja mwenyewe atakwambia. So amenifundisha vitu vingi sana kwenye maisha na ninajivunia vitu vingi sana kwenye maisha kwa sababu yeye anatuhadisia alianzia Msumbiji kwenye machimbo ya dhahabu, watu wana kule kwenye machimbo ya dhahabu Msumbiji nini, akanatuhadisia bro, msinione hivi japo kwa mnaniona mdogo, lakini nimepitia hivi, nimepitia hivi. Unajikuta kabisa changamoto yake yeye na wewe. Mimi sije kwenda kwenye machimbo ya dhahabu. Na mtu yote anayekuambia amepitia kule, na maana huyo mtu yani ana roho ya uvumilivu, ni mjasiri na ni mtafutaji na anahitaji. Kwa hiyo mimi kusema ukweli, Harmonize amenifunza vitu vingi kwenye maisha yangu. Japokuwa mimi ni mkubwa, lakini kuna vitu ambavyo nimevipata kwake vingi sana.
Okay, hapo hapo umeniambia kuna producer ambaye kipindi hicho ambacho sisi tunamfahamu kwa Rajabu kabla hajawa Harmonize. Huyu mtu ambaye yeye ndo aligundua kwamba huyu jamaa anajua kupiga harmony mpaka jina la Harmonize akapatiwa hapo. Yupo?
Yupo. Yupo.
Tunaweza tukampata.
Yeah, ukimtafuta mnampata. Yupo, sema yupo.
Kwa sababu Mchachambo siko tunataka tuifanye kama series hii, kwa nini tuishie nusu?
Sasa yupo, ukimtaka mnampata.
Na anapatikana wapi?
Muda wote yuko hapa hapa.
Yuko hapa hapa.
Yuko hapa hapa.
Basi kwa sababu hii leo itakuwa ni kama episode ya kwanza. Tutarudi na Mchachambo episode ya pili kwa ajili ya kumfuata huyu jamaa ambaye yeye ndo alitoa lile jina la Harmonize. Si ndivyo?
Yeah, tuko tunapenda bwana. Harmon, tia Harmon bwana hapo bwana. Ah, Harmon, Harmon. Ile jina tukaona limempendeza ile jina bwana. Kwa kidogo unasikia Harmonize, wow.
Baada ya kupata ile jina, unahisi limeleta faida gani kwenye maisha ya Rajabu?
Yeah, faida kubwa. Harmonize faida kubwa. Leo Harmonize amekuwa sio Harmonize wa sasa. Sio Harmonize wa kipindi kile. Sio Harmonize ambaye watu walikuwa wanamfikiria, japokuwa hatuwezi kuyazungumza toka yuko Bongo Star Search mpaka leo yuko. Harmonize sasa hivi ni wa dunia, sio wa Afrika. Harmonize sasa hivi ni wa dunia. Kwa hiyo jina lake limeenda juu na limepata faida kubwa sana. Tunashukuru kwa hilo na tunamwombea.
Sawa. Huenda kwa ufupi labda. Hebu tuambie una miaka mingapi na Harmonize? Yaani ukianza kipindi hicho ambacho mnamuita anafanya Harmonize kwenye nyimbo zenu mpaka leo hii umekuwa unafanya naye kazi, ni at least unaweza kutupa ni miaka mingapi?
8 8 8. Ya, miaka mingi, miaka 8. Ya.
Sawa. Hebu tutoke huko sasa. Umeniambia kijana ana historia kubwa sana kwenye maisha yake. Shapita kwenye madini huko, shapitia kwenye mambo mengi sana. Huenda watu wanashindwa kumuelewa Harmonize ni mtu gani, kwa sababu watu wengine wanamuona kwa picha ya nje tu ni msanii, wengine wanaweza kusema ni jeuri, huenda anadharau, wengine wanaweza kusema bwana Harmonize anajisikia sana. Huenda tupate kutoka kwako. Hebu muelezee kwa ufupi, kwa sababu mtu umekaa miaka 8 ni ndugu huyo kabisa. Mimi na ndugu yangu hata 8 hatujafika, ndio kwanza tuna mitatu, lakini tumekuwa tumeivana sana. Wewe umeishi na Rajabu, tunaweza tukaita kwa jina la mtaani, lakini kwa watu wanavyomfahamu Harmonize, umeishi naye kwa miaka 8, ni mtu aina gani?
Harmonize peace sana. Mtu mmoja mpole sana. Mtu mmoja ambaye kwa haraka huwezi kumjua. Huwezi kumjua kwa haraka. Sisi tuliokaa naye tokea hajawa mpaka sasa amekuwa, hajawahi kutukosea. Na kama kukosea ni binadamu ambaye ameumbwa na makosa yake. Ila watu tunaweza kumuona mbaya kwa sababu unapokuja jinsi utakavyokuja ndivyo atakapokupokea. Harmonize hiyo ndo da, hiyo mimi mwenyewe mpaka muda mwingine nasema, huyu dogo huyu kama yani simuelewi, kama mtu ambaye ana majini, yani unaweza ukaja akakupokea ukasema da, huyu mtu mimi ndo nishamkamata. Kumbe hayupo hivyo. Baadaye atakwambia bwana yule juu anajiona hivi, lakini anyway nimesha, kwa sababu sio mara moja sio mara mbili kashai kunifanyia vitu hivyo mimi na yeye na watu ambao nasema twenzetu hivi bwana. Sasa ikishakuwa sasa hivi na umaarufu wake wote anaweza kaenda kwa mtu tukapiga story hivi akiwa na uchungu naye moyoni. Sasa huyu si mbaya wake huyu, lakini anacheka naye, atafurahi naye, yani atampa vitu mpaka unasema ah, wewe mwenyewe unafarijika, unasema leo kakutana na huyu, inawezekana leo paka hapa hatuelewani hapa maelewano leta kwa mna, lakini unashangaa yeye jinsi anavyojiongeza.
Dakika hiyo hiyo, labda nitoe mfano mdogo, nadhani kama itakuwa mzuri. Harmonize, nilikuwa nasafiri siku moja tukokutana uwanja wa ndege na wale crew zima wale BSS. Bro, kwanza nilikuwa tayari nishakaa kuangalia nini kitatokea. Lakini jinsi alivyokuja kunifanyia, jinsi alivyokuwa anaongea na kati ya mmoja wapo watu wa BSS, nilijisikia furaha wala sikutegemea. Wanacheka, wanafurahi pale, yani mpaka naona yeye bana nalipia hiki basi na yani unajua ile anawafariji kwamba sikurudi, hamkunifanya nirudi, mlinipa nguvu ya kuweza kujitafuta mara mbili zaidi mpaka hapa nilipofikia. Anawashukuru ndani. I say nilijisikia furaha siku ile mpaka napanda kwenye ndege. Nilifurahi ndege nzima, sema hata sijisikia. Yaani unajua nilijisahau kabisa kama nipanda kwenye ndege raha. Nikaona mtoto, mbona umenifanyia kitu ambacho na yeye mwenyewe hajui na leo ndo nakiongea. Ni mtu ambaye yuko peace, mtu mmoja mzuri. Hana ugomvi mpaka umchokoze sana tena sana. Yaani kama nyoka kobokwa. Yaani ule koboko mpaka umchokoze akung'ate, basi sumu yake ni kali.